Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza, my brother, my sister, kwa kujipata katika chaneli hii yangu ya mapenzi, ya kudinyana, ya kuchapana kuni, ya kupeana raha. Nakwambia nashukuru tu sana, na uweze kusubscribe na uweze kufinya ile notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na ikizidi sana mazee, weka comment ama finya ile like, ndio iweze kukuwa recommended to more people mazee. Kama unahisi kuna kitu ambayo ungependa niongelelee, weka pale kwa comment mazee, na nita appreciate tu sana. Usiwe tu mtu wa kutazama, alafu unatoka kama uko na maswali chungu mzima kwenye roho. Hata kama ni negative, wewe weka pale kwa comment, ndiposa niweze kuunderstand ni wapi ambapo ninafaa kurekebisha, ama kama kuna jambo ambalo nahisi nimezungumza ama nimesema ambalo halipo sawa, weka hapo kwa comment. Unajua tupo kwa kurekebishana na kuelimishana, hakuna mtu ambaye yuko 100% ama vipi? So kwa muda mrefu kumekuwa na wanawake ambao wanalalamika, mwanaume ako na deki ndogo, kuni ya umse hainiridhishi, ni ndogo, so nitafanya vipi? Na unapata msee pia kweli ako na deki ndogo ama kuni yake ni ndogo, alafu wanadada wanampiga chenga ama wanamhepa ama wanamwaibisha ama wanamkejeli, alafu jamaa mwenyewe anabaki yuko na zile maaibu aibu, anasikia aibu kutongoza mwanamke, anaogopa kutongoza mwanamke kwa ajili ya ile aibu, asije akadharauliwa na mwanamke. Ndugu yangu, hii ni yako leo. Na ule mwanadada ambaye una feel chali yako ako na kuni ndogo, hii ni yenu leo, ndiposa kama ni mwanadada uweze kuenda kuapply hizo vitu ambazo nitakuwa nimekuelezea, ndiposa uweze kuridhika na hiyo kuni ndogo. Na wewe kama ni mwanaume uweze kusikiza vizuri, ndiposa uweze kumridhisha demu yako ama girlfriend yako ama wife yako, aweze kukupigia salute, aweze kukuheshimu bila dharau lolote, ama vipi? Best sex positions za wanaume ambao wako na deki ndogo. Number 1, Cowgirl. Cowgirl ni gani? Cowgirl ni ile yenye dem anakaa kana kwamba anakuride, lakini you are not facing the same direction. Anakuonesha mgongo wake, anakalia kitu pole pole. Unajua sasa mwanaume unakuwa umelala umeangalisha kuni juu. Umelala straight umeangalisha kuni juu, alafu mwanadada miguu zako mwanaume unaziweka kwa pamoja, mwanadada anakuja anapanua miguu, anakuja na kukalia. Miguu zake ziko kando kando, miguu yako iko katikati, alafu anakuja na kukalia facing in one direction, not the same direction. No, okay, the same direction, yeah. Not facing each other but facing the same direction. Yeye anakukalia, anaangalia mbele, wewe umeangalia mbele, hamuangaliani. Hiyo ndio inaitwa cowgirl style ama riding. Kuride facing the same direction. Okay. Number 2, doggy style. Doggy style ni tamu sana na watu wengi wanapenda doggy style kwa sababu kuma ya mwanamke huwa inakuwa imerudi kule nyuma, alafu inabana na inakuwa iko ndogo, G-spot inakuwa imesonga karibu. Umeelewa? So wakati anapiga hii doggy style, pressure inasukuma kuma nyuma, alafu mwanaume akikuja, Kitu inakuwa iko tight, kitu inakuwa iko tamu. Mwanaume akiingia pale, kama ni ule msee wa kukuja baada ya sekunde 2, ile sekunde 2 ni sekunde 1, anaingia hivi kama amemwaga. Brr. Nakwambia doggy style ukuwa tamu bwana. Huwa inakuwa tamu. My brother, jaribu hiyo, unakuhakikishia kuwa utaweza kuridhisha mwanamke. Hautadharauliwa tena. Jambo lingine, style ingine inaitwa lying doggy style. Analala kifua, Analala kwa kifua, alafu we mwanaume unakuja katikati ya miguu yake hapo na nyuma, unamlalia pale nyuma yake, unaingiza ikuni, alafu anainuka kidogo kana kwamba anakuja doggy style, anainuka kidogo, mwanaume unasikia kitu imeingia ndani yote. Hey! Imeingia ndani yote. Hapo unasikia kitu iko tamu. Alafu mwanadada akuwa anajua kuweka makalio mzuri. Hii kuma amekuwekea hivyo. Wewe kitu ni tamu bwana. Hii kitu ni raha. Hii kitu ni raha, asikudanganye mtu bwana. Kudinyana ni kitu ingine tamu sana. Kupiga sekete, kupigana kuni. Asikudanganye mtu. Asikwambie mtu lolote bwana, hiyo kitu ni tamu. Raha iliyoje mtu wangu, raha iliyoje. Mwah. Mwah. Style nyingine ni riding. Sasa riding, mwanamke akiwa top yako ana face, anakuangalia, ana ride while facing you. Hiyo position ni tamu na inafanya mwanamke anakupiga kuni mzuri. Mwanamke anakuride, yani unasikia kitu iko tamu. Na mwanamke wakati anakuride na wewe unanyonya zile matiti, mdomo wako iko pale kwa nipples. Alafu unaweza ukamgusa ile makalio mzuri, unagusa kile kinembe ukimsugua. Ululu, wa. Raha iliyoje, raha iliyoje bwana. Kitu tamu bwana. Ai, yi, yi. Ai, kitu ni tamu. Alafu style ingine inaitwa push-ups. Ile ambayo analala kwa mgongo, mwanamke anaangalia juu, alafu mwanaume unakuja, mwanamke anafanya ni kama anaweka miguu zake hapa kwa chest yake, analala na miguu zake anaweka hivi, ni kama anaileta kwa tumbo, kwa chest, alafu wewe mwanaume unakuja unamlalia juu yake, alafu zile miguu zake anaziwekelea kwa mabega yako. Nakwambia kuni ikiingia pale, kuni ikiingia pale, kuma inakuwa iko tight, alafu pressure pia ameapply pale, kitu ina hold, kitu ina hold, inakuwa iko mwa. Kitu inakuwa iko tamu bwana. Pale nakwambia ukiweka demu hivyo, ukisugua hii kitu mzuri, ai, kitu inakuwa iko tamu bwana. Tamu, tamu iliyoje. Nakwambia bro, nenda kajaribu hizi positions. I can assure you, utagonga demu raha, utapatia demu utamu, utamwagia demu raha, yani utamwaga mpaka bone marrow, mpaka demu akuheshimu. Alikuwa anakudharau, lakini hiyo siku ukimfanyia hizo, utacheki demu anaamka asubuhi mapema sana, nakwambia baba, mayai iko tayari, mkate mayai, mkate wa kupaka, maziwa tikni. Ulikuwa umezoeshwa strong tea, lakini hiyo siku zile savings zake ametoa, ameenda kukubaia maziwa, mayai. Unaamuka kifua, bila usivae kitu yote bana, unaenda unakaa pale, umevaa short, unakunywa hii kitu mzuri, alafu kidogo kidogo tena unaenda mama tena anakutingishia makalio, hey, kuni imeinuka tena, gonga mtoto, patia mtoto raha, yani amebambika na ile game ulimpatia. See you in my next video.